Mimi nataka niseme maneno machache. Na kwanza, kampuni hizi za tours ziko nyingi sana hapa Moshi na Arusha na maeneo mengine, lakini jambo hili chimbuko lake ni kampuni ya Zara. Sasa walikaa saa ngapi, walifikiria nini, wakabuni ndo yale ambayo kamishna hapa amezungumza kwamba walishirikiana na KINAPA lakini na dude letu kubwa la TANAPA kubuni jambo hili. Sasa kuna wengine wanaweza wakafikiria Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, lakini wao ndio wamebuni. Na sasa kama alivyosema katibu tawala, jambo hili linaendelea kushika kasi kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana. Na hawa ni wanawake wanawake. Kwa hiyo kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kuendelezwa na wanawake wa kampuni ya Zara. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, napenda niwapongeze sana ndugu zetu wa TANAPA na KINAPA kwa ushindi mkubwa ambao mmeupata. Na ushindi huu sio mara ya kwanza, tunaendelea hii kama mara ya tatu sasa hii tunaendelea kupata ushindi huu mkubwa. Kwa sababu ya nini? Ya uongozi mzuri, thabiti, imara wa TANAPA na KINAPA kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo hongereni sana kwa jambo hili. Lakini kampuni ya Zara nayo sasa imetutoa. Tukienda kwenye mashindano ya tuzo hizi huwezi kuwakosa Zara. Wamesema hapa na tuzo iko pale na imetolewa juzi juzi kwa kazi yao nzuri ambayo wanaifanya. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu yoyote ambaye atabisha kwamba yeye sio kinara wa utalii nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, utalii nchini sasa umekwenda juu zaidi, na sasa hapa Kilimanjaro tunapokea wageni wengi, na sasa hivi ni season na hakuna mtu anafurahi. Ndugu zangu, kampeni hii ya Twenzetu Kileleni hii ni mara ya ngapi? Ya tano hapa Zara tunakuja kuzindua mara ya tano.
Naitwa Zainabu Hancell, mkurugenzi wa Zara Tanzania Adventure. Nataka kusema kwamba natoa shukrani kubwa kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusukuma kwenye mambo ya utalii mpaka tulipofikia. Watalii wanakuja na hii ni high season. Sasa hivi wageni wanakuja wa kutosha. Mama, asante sana, asante, asante. Jambo la pili ni kwamba tumezindua leo rasmi Twenzetu Kileleni kwa ajili ya Disemba. Napenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania wote muweze kuja tushirikiane wote pamoja, kwa sababu Twenzetu Kileleni ni kuweza kuenzi mlima wetu, na mlima umepata tuzo juzi kwa ajili ya the best mountain in the world. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kusema kweli, na tuseme kwamba Watanzania tunaomba muje kwa wingi muweze kupanda mlima Kilimanjaro na sisi.
Awamu ya tano. Msimu huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulianza kimzaamzaa, lakini sasa naona unaanza kupata popularity. Kila wakati watu wanauliza mnaanza lini, ili watu waanze kuchangamka zaidi. Lakini kwanza nipongeze kampuni ya Zara. Tulikaa pamoja tukafikiri namna ya kushirikiana, tukazunguka kwenye vyombo vya habari kila mahali kwa ajili ya kuona wadau wetu wa Tanzania wanafikiwa na kupata taarifa na kujumuika nasi kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na kama alivyozungumza HR kwamba huwa tunaungana na wenzetu jeshi la ulinzi, ambapo huwa wanapanda kipindi cha Disemba kuanzia tarehe 6 na tarehe 9 siku ya uhuru wanakuwa kileleni. Kwa na sisi tukaona tutumie nafasi hiyo kwa Watanzania kwenda kupanda mlima na kuona fursa hii. Tumekuwa tunashirikiana pia na ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau wote wa utalii. Na mwaka juzi tulivyoona watu wengi wanajitokeza, tukafikiria kufungua njia zingine Ili watu wengine wapite njia zingine, na tumeanza hivyo. Niseme tu bahati nyingine ambayo tulipata ikachagiza hasa kwenye hii shughuli yetu ni ziara ya Mheshimiwa Rais. Alitutembelea Kilimanjaro, tulikuwa pia ni watu wenye bahati sana wakati anachukua hii filamu ya Royal Tour alitutembelea, na hiyo ilituongezea chachu, tukapata tuzo mwaka jana, eneo bora la kutembelea Afrika, na mwaka huu pia tumepata tuzo. Kwa hiyo tunaona kunakuwa na maendeleo mazuri na support ambayo tunaipata kuanzia ngazi ya juu ya nchi mpaka na huku chini. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ushirikiano huo, na naipongeza kampuni ya Zara na yenyewe imepata tuzo, na hizi tuzo zetu tumekubaliana Disemba zinapanda zote pale juu. Tunazifikisha pale ili zionwe na Afrika nzima, waone kwamba na sisi Tanzania tuko vizuri.